Mtu imekuwa ni tabia, na sasa nikifuatilia matukio yake ni kama mara ya tatu hivi. Mara ya kwanza alifanya Kigamboni na bodyguards wasiojitambua, akawashika piga mpaka makofi alikuwa anawapiga wale mabouncer. Huyo mtu ni Mwijaku. Mwijaku, tunakuomba jifunze bana, wale wengine hatufiche fiche mambo. Jifunze na wenzako wenye tabia kama hiyo, waliotafuta umaarufu wakabahatika kupenya penya, wakapenya penya dakika moja dakika mbili wakasikika, alafu mwisho wa siku mnakuwa machawa wa ajabu ajabu, na mwisho wa siku kuanza kuleta uhuni kwenye misingi. Kwa hiyo tunaomba bana, hizo clip tumeona kaziposti kwenye peji yake, na maana ni dharau iliwoje. Kwa hiyo tunaomba hizo clip pia, japo zishaonekana, ni vyema kwa heshima na adabu akazifute, ili kuonyesha kwamba ujumbe wetu kwake umefika. Na kama hatazifuta kuanzia hivi sasa, tutadili naye na iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo. Wapo wasanii, tuseme tu wapo wasanii. Unajua kwenye, ndio maana nasema kwenye misafara ya mamba na kenge wapo. Kuna wasanii wenye adabu, wenye kujua thamani ya bodyguards, na kuna wasanii wajinga wajinga wasiojua thamani ya bodyguards. Hao ndio tunaodili nao sisi.
Yes, mambo vipi? Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi. Bana, nataka nikusanue kuhusiana na issue ambayo inaendelea juu ya Mwijaku pamoja na umoja mabouncer nchini ama kwa jina ambalo anafahamika zaidi kama bodyguard, au sio? Sasa Mwijaku ni kama ameingia katika mikono mibaya hivi kwa sababu ya masiara yake ambayo kila siku huwa anayafanya. Kama utakuwa unafuatilia, kuna vipande vya video ambavyo vilikuwa vikimuonesha Mwijaku mara nyingi huwa anapost katika page yake ya Instagram kwamba anacheza na wale mabouncer na wavua nguo hivi, namna masiara, sijui kama unaelewa. Sometimes anaongea maneno fulani hivi ya jokes, vitu kama hivyo. Sasa kumbe kitendo hiko baadhi ya mabouncer hususan uongozi wa mabouncer nchini hauvutiwi kabisa na namna ambavyo anafanya. Kwa hiyo mabouncer bana waliitisha kikao, wakakaa na waandishi wa habari, wakazungumza juu ya kumtahadharisha, lakini pia kumpa onyo Mwijaku kutoendelea na vitendo kama hivyo ambavyo vimekuwa kama vikiwa discourage na kuwatoa katika mtizamo ambao wao wamejiwekea. Sasa Mwijaku baada ya kuona issue hiyo imehappen, kupitia page yake ya Instagram ameweza kutoa address kuhusiana na kuvamiwa yeye na mabouncer katika nyumba yake. Sasa Mwijaku ambacho amekiaddress katika page yake ya Instagram hapa, ametuonyesha kwamba amekata RB, lakini pia amewaambia kabisa kwamba sehemu ambayo mnaingia kuichezea ni sehemu tofauti kabisa. Sasa sijui hiki kitu ambacho anamaanisha kwamba amevamiwa ni kitu ambacho kiko serious ama ni issue ambayo yeye mwenyewe ameamua kuitengeneza tu kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa kwenye page yake Instagram walianza kupost post moja kwa anasema, nyie vijana wa kihuni mliokusanyana kwenye press na waonya mwanzo na mwisho kutaja jina langu kwenye magenge yenu. Mkiniuzi nitawatia ndani wote na kuwashtaki kwa kutumia brandi yangu, pumbavu zenu. Katika picha ambayo ame screenshot kutoka Twitter ilikuwa ikisema hivyo, and baadaye katika caption akaja kuandika kwamba hamjui sheria, nitawashtaki mfilisike pumbavu. Lakini sio posti hiyo tu moja ambayo aliitumia Mwijaku. Alikuja kuposti posti nyingine ambayo yenyewe ilikuwa inasema kwamba mabouncer waliokuja usiku kwangu na kujaribu kunivamia, jiandaeni kisaikolojia. Mmejaribu kuua mambwa kwa sumu, mmeshindwa. Sasa sheria itafata mkondo wake. Ndio mtanijua kwa nini nimetoka Kigoma. Matias amewaona, ndio atakuwa shahidi namba moja. Then akaja akaandika caption kwamba pole mlinzi wangu, akamtag pale. Sasa hiki ameamua kutoa address kwamba usiku wa kuamkia leo aliweza kuvamiwa na mabouncer, ambacho anakisema hapa Mwijaku, na akasema hata mabouncer hao walitumia sumu kuua mbwa ambao wapo nyumbani kwake, lakini mwisho wa siku ilionekana kwamba walishindwa mwisho, na mlinzi ambaye alikuwa pale ambaye anajulikana kwa jina la Matias aliwaona. Umeona bana, Kwa hiyo mwisho wa siku akasema kwamba atawashtaki na shahidi namba moja atakuwa ni mlinzi wake huyo Matias. Bado hakuishia hapo, Mwijaku akaendelea kuposti, ambapo sasa hivi alikuja kuposti picha ya RB ambayo ameenda kuitoa polisi, na hapa alikuwa ameambatanisha ujumbe ambao unasema wapeni salamu hawa mabouncer wakaripoti polisi haraka kabla hatujawatafuta. Jaribio lao la kutaka kuniua jana halikubaliki, na niwaambie Kuniua hawawezi. And then kwenye caption akaja kusema asante sana mlinzi wangu Matias, usiku wa jana kazi yako nimeiona na mshahara na kuongezea. Ndivyo ambavyo alikuja kuaddress Mwijaku kwenye peji yake ya Instagram kwamba Katarabi, kwa maana yake ni kwamba anawatafuta watu hao ambao wamemfanyia yote hayo usiku wa jana. Sasa tunamjua Mwijaku, inawezekana kweli kavamiwa ama hajavamiwa, ila anatengeneza mazingira kujiprotect kutokana na hiki ambacho kimeendelea juu ya mabaunsa hawa, kumpa onyo kutowaingilia katika kazi zao. Hebu niambie kwenye mtizamo hapo comments, wewe una nini ambacho unaweza kumwambia Mwijaku ama kumwambia mabaunsa hawa kutokana na hiki ambacho kinaendelea? Mimi ni Voice of Siraji, salia Mwendokasi TV.